Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa man walahu wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa majina ninaitwa Shuaibu Abdallah Tunda, ni katibu wa kamati ya Madrasa Tuzimam ambaye pia ni mratibu mkuu wa kusimamia ujenzi katika Madrasa Tuzimam iliyopo Mbagala Kiburugwa, wilayani Temeke, jijini Dar es Salaam. Nianze na historia fupi ya Madrasa Tuzimam. Madrasa Tuzimam ni madrasa ambayo inayopatikana Mbagala Kiburugwa, wilayani Temeke, jijini Dar es Salaam. Ni moja miongoni mwa madrasa ambazo zilizokuwa kongwe katika maeneo yetu haya ya Mbagala, na madrasa hii ilikuwa chini ya almarhum Sheikh Yasin bin Ali Upunda. Ni madrasa ambayo takriban imeanzishwa miaka 35 iliyopita, na madarasa hii ilikuwa katika eneo la mtu. Kama ambavyo tunafahamu, madarasa ambazo zinakuwa katika maeneo ya watu zinakuwa na changamoto. Changamoto yenyewe inatokea pale ambapo mwenye eneo pindi anapofariki. Kwa hivyo ndipo ilipotokea madarasa hii ilipokuwa imetetereka mara baada ya yule ambaye aliyekuwa ametoa eneo hilo katika maeneo haya ya Kiburugwa, basi na madarasa ikawa imekufa. Baada ya kufa madrasa takriban miaka 15 iliyopita, mwaka juzi, baada ya kufariki kwa shekhe wetu Shekhe Yasin bin Ali wa Upunda, niliweza kukaa na wenzangu ambao tumesoma katika madarasa hii, Madarasa Tuzimam, tukiongozwa na shekhe wetu Shekhe Uwesu bin Salim ambaye yuko Kilwa Kisiwani, ambaye anaongoza madarasa tu El Ihya huko. Baada ya kukaa katika kikao hiko, tukaona ya kwamba kuna haja ya kuweza kuihuisha madarasa Tuzimam, tukizingatia kwamba madarasa Tuzimam ni moja ya madarasa ambazo zilizokuwa kongwe katika maeneo yetu ya Mbagala. Lakini kama hiyo haitoshi, madarasa Tuzimam ni madarasa ambayo imetoa wanavyuoni wakubwa kabisa ambao wengine wako nje ya nchi na wengine wako ndani ya nchi yetu ya Tanzania wakiwa wanautumikia Uislamu. Kwa hivyo tukaona kwamba si jambo ambalo lilokuwa la busara tukaiacha neema hii ya wale ambao waliopita katika madarasa Tuzimam ikawa inapotea hivi hivi, na hasa tukitambua kwamba ni wanavyuoni. Kwa hivyo nilisimama pamoja na wenzangu kuona ni namna gani tunaweza kulitafuta eneo hata kwa kununua, ili mradi tuweze kuirudisha madarasa hiyo ambayo iliyokuwa imekufa. Katika harakati za hapa na pale ndipo tulipopata taarifa kuna Muislamu ambaye anatoa wakfu eneo lake. Kwa bahati nzuri nikafika katika eneo hilo na ni kweli nikapata taarifa ambazo za kutolewa wakfu eneo hilo, na eneo lenyewe kwa bahati nzuri ndio hapa ambapo mnaponiona hivi sasa, na eneo hili lilikuwa linamilikiwa na ndugu yetu Bwana Juma Kaseja. Juma Kaseja huyu ambaye ni mchezaji mpira ambaye amepita katika vilabu mbalimbali katika nchi yetu hii ya Tanzania. Baada ya kutoa wakfu eneo lake, ndipo ambapo tulipokuwa tumeanza kusimama katika swala zima la kusimamia ujenzi kwa kuwashirikisha wadau na Waislamu mbalimbali katika maeneo yetu haya Mbagala Kiburugwa, na walillahi alhamdu wameweza kujitokeza kwa namna moja ama nyingine katika kuhakikisha tunaweza kusimamia ujenzi huo. Na kama ambavyo mnavyoona, wadau ambao wanaopatikana katika maeneo ya Mbagala Kiburugwa na maeneo ya jirani wameweza kutoa michango yao na hatimaye tumeweza kusimamisha jengo letu katika hatua hii ambayo inaonekana ya kozi takriban ya 4 hivi sasa. Kwa hivyo nitoe wito kwa Waislamu na wadau wa Uislamu popote pale walipo waweze kutusaidia kwa hali na mali ili tuweze kukamilisha ujenzi wetu huu wa madrasa, kwani tunapozungumzia madrasa ni katika aseti ambayo iliyokuwa kubwa inayotengeneza walimu, inayotengeneza mashehe na inawatengeneza watu muhimu sana katika Uislamu. Kwa hivyo ni waombe Waislamu popote pale walipo waweze kutusaidia kwa hali na mali kwa kiasi ambacho tutakuwa tumejaliwa, na kwa kuwa mawasiliano yapo, basi naamini tutaweza kuwasiliana ili mradi tuweze kuhakikisha jengo hili linasimama kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.